Niko lucky si kwenda kwa shule ina bullying, lakini kwa wale hawakuwa so lucky.
Eh, wewe wewe, wacha kwanza nianze na chuo yenyewe manzi, ilikuwa inaitwa Ngumo Boys pale Muhotetu. Under principal alikuwa anaitwa Jojo wa Kamau. We, nakwambia we kwetu ilikuwa gani noma. By the way, ulikuwa unachaguliwa kulingana vile umechapwa na kulingana vile umebuliwa. Kama wenyewe hujachapwa vizuri, by the way hapo huwezi pata cheo yoyote. Makapteni walikuwa wenye wameweza kubuli watu vizuri.
Ilikuwa noma msee. Kwanza form 1, form 1, form 2 ilikuwa ni noma. I think kwanzia form 3 ndio story iliisha.
Mimi nilikuwa chuo ilikuwa inaitwa Nanyuki High. Tulikuwa na Kitusiwa huko, tulikuwa na Omwami wa Wizara ya Giza. Ilikuwa na bullying mbaya sana juu sisi tukiingia form 1, ma form 4 walikuwa wasi wana mabuda wana manini wana mandevu mbaya.
Bullying compared to sahi, compared to them days, yani sahi imechange. Unajua sahi watu wamekuwa soft kiasi, kuna ma rights unajua hata za chuo, kuna ma BOG, unajua board of whatever. Is it board of what? Board of governors. Unajua power zao ziko juu sana nowadays. If you bull, you're not suspended, you're expelled for good. Unajua unlike siku zetu ulikuwa unabuliwa na hata hakuna kitu ina happen. Unajua ilikuwa gani kama something, it's normal to be bullied.
Bullying haijaikosa. Kama si tukiwa chuo tulikuwa na beberu fulani, kidhenge fulani kilikuwa na mapembe. Na yani kichafu tu. Kuna maform walikuwa wanakuja wanakwambia huyo sasa ndio best yako. Ukushindange na yeye, uchapange story na yeye. Hakuna kitu ngumu kama kukatia mbuzi. Sasa ile kitu haielewi, inajua tu vita. Kama si vita ni kukula ama kulala. Unaiosha, yani vitu zingine za ufala sana.
Bro wangu alikuwa Kanunga High School. Au wakiwa form 1 walikuwa naambiwa sasa kama dorms zao zilikuwa na milango. So alafu wakiingia wanaambiwa wa swing na mlango yenye haiko. So of course you have to pull that weird move like you're swinging with a door that is not there.
Unaambiwa mbuzi ni demu yako, alafu unakatia mbuzi. Ni aje? Unaonaje sasa? Hiyo out inaweza? Naweza kupeleka kwa kule kanyasi. Wacha ufala wewe, patia mbuzi story za maana. Ile kwa sasa tena kuna vile kuna dunda hii wiki. Unaonaje mbuzi? Na tutatokea. Unaita demu yako mbuzi. Yaani ilikuwa tu story tu za ufala, ilikuwa tu kuchokeshwa akili.
Sisi chuo yetu yenye tulikuwa hatukuwa na nini na place yenye wasee wanaenda kukulia wasee wote. So ilikuwa gani mabase, tulikuwa zitaka base, unapata ma form 4 wameka place yao kwa mti tu, kwa grao tu, ma form 3 hivyo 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 hivyo. Sasa lazima plate msee akuoshe. So ulikuwa unasikia msee mmoja ameitwa, "Hey, mono." Msee maybe form 4 ama form 3 anakurusha hivi plate. Ukishainama hivi kuinua kuchukua hivi, ma plate zinaanguka hapo. Ni kama wasee wote wameshaambiana wanarusha ma plate hapo. Inabidi unaziosha zote na uko form 1.
Unaitwa after preps, mkienda dom, ukienda kuchota maji ama kuoga, unachukuliwa unapelekwa kwa cube, unapewa kiatu, unaambiwa pigia mama yako simu, tuma salamu. Haya, ingekuwa ni mchana, msee akipatana na wewe anakwambia akikushutu unaanguka kama msee amedai. Sasa ukianguka mbaya unarudishiwa tena.
Mi kuna ingine tushaifanyishwa tumepigwa line up eh. Lakini mimi nilikuwa nacheza bake, nilikuwa kamseka bake. So ile time ya bake maform 1 wamepigwa line up, alafu kuna msee amesimama mahali na kagan. So ako zile za tu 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 tu. So ni nyinyi mdunde, usipodunda kiustaro manze lazima ushutiwe tena.
Box chuo yetu zilikuwa inaitwa mabutterfly. So ukienda msee na msee wa form 4 anakupata kwa cube yako, anakuambia muimbie song fulani funny, ama anakuuliza unaitwa nani, ukisema jina yako moja anakuambia una jina moja kama umbwa, anakuambia unasema mbili, anakuambia una jina mbili kama bedsheet. Ukisema tatu, story inaendelea tu, anapiga box yako butterfly inakaa hii design.
Mi kama mimi siku zangu manze ilikuwa gani hard time sana juu ulikuwa unakutaga wase wa bigi. Msi ako almost 26 na uko form 4 mbuda. Yaani unaingia chuo una expect tu msee ni msee maybe akupika huko kwa kichwa, unasikia ni fellow student mtu wangu. Inashangaza sana unajua.
Yetu tulikuwa gani, tulikuwa tunalala kaa tunajua by the way unataka tu kukuwa ready. Juu mtu tu akisikia tu Joana ni kwenda loo, anasema nataka kupupu, unajua hiyo ni kazi yangu. Kama mimi nilikuwa na jamaa alikuwa anaitwa Karimedi. Anaamka na huyu jamaa alikuwa msoo, unambeba na mgongo, teke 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 teke, na unanikimbia, unajua asipupue ati kwa njia. Joma ukifika kwa nini unamfungulia loo, unamwambia ndio ile shimo kidogo kidogo, ashajisaidia, anakwambia ni Aje sasa si unipigie hizo tizi tizi, unadhani unapigia nje wapi? Kwa hiyo kashimo Kenya shamalizia hapo ndo unajishikilia. Kwa kama ameenda ka side na side jomazi, alafu unajua choo yetu ilikuwa ni ile ya du, lazima usikie yani ameangusha kule chini, si mambo na kuflash, ni ile pu pu pu, kisha unaanguka sasa pale unapiga ma push ups 1 2 3 4 5 6 7 hivi. Kama wewe ni msipo by the way una faint hapo hivyo. Ah, sasa yeye ndiye anakutoa. Sasa ukishamaliza story ilikuwa sasa ni kuchapaka wimbo, ukichapaga ukisemaga mimi nani alitembea juu ya pupu pa.
Unatumwa maybe na kobole, unatumwa kwa kantini, unaambia eno nilete mkate na unilete na Blue Band na ulete chenji ya tubo. So inabidi unaingia paka kwa mbosho yako na unaongeza hiyo do ndio upeleke hiyo do fulani, urudishie huyo msee do fulani.
So unapata kama uswahilini kule unaweza ukashikwa nini na nini na washikaji wakadaisha, oya, hebu lia kama samaki, au sio? Inabidi mwanangu unatoatoa visauti pale nini na nini, lakini vitu haviwezekani, au sio? Kimpango mwingine unaambiwa sisi kwa sisi wakando tunamfilisi. Kwa hivyo ukitoka mbali hata South Africa umecheki bowling ya kuchomana mzee.
Nikatoka chini ya kitanda nikiwika Iko Nini, wekamu ungedhani mino nene.